Tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2024. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 19 hadi ile ya 28. Ni habari za maisha ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji, ambaye namna yake ya kuweza kuishi iliwashangaza watu wengi sana, na alikuwa akiishi majangwani hasa baada ya kifo cha wazazi wake Mzee Zakaria na Elizabeti. Akawa majangwani huko akiwa anatunzwa na jumuiya ya moja ya Waesene, na akajifunza neno la Mwenyezi Mungu na akautafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Alipofika wakati wa kwenda kusimama katika kusudi la Mwenyezi Mungu la kuweza kuhakikisha kwamba Israeli inamrudia Mwenyezi Mungu, akaanza kuhubiri. Watu wakamwendea na maswali mengi sana wakimuuliza, wakasema, wewe u nani? Yeye alijishusha sana, hakutaka kuweza kujilinganisha na baadhi ya watu wakubwa, ingawa alimuuliza watu, wewe ni Elia? Yeye akasema, mimi ni sauti tu ya mtu ambaye anayelia nyikani kwa ajili ya swala zima la kufanya maandalizi ya watu kuinyosha njia ya Bwana. Atufundisha kitu gani? Katika nyakati za maisha kuna nyakati unaweza ukainuliwa sana kupitia kazi yako, kupitia huduma yako, ukaonekana sana na ukajikuta pia una wafuasi wengi sana wanakuja kukikufuata wakitaka wakusikilize. Jina lako linakuwa ni kubwa, na kadiri jina lako linavyozidi kuwa kubwa ndivyo watu sasa wanabadilisha hadi majina yale ya asili waliokuwa nayo. Wanataka kuweza kuwa na majina makubwa sana ya kujitangaza kwamba mimi mtu fulani, papa, bosi mwenyewe, kwa sababu ya mafanikio machache ambayo ameyapata. Yohana Mbatizaji, zaidi ya mafanikio aliyokuwa ameyapata katika swala zima la maisha ya kiroho, kuweza kuwa na watu wengi, alijishusha chini akasema, mimi ni sauti, mimi sio mtu mkubwa, mimi sina mambo makubwa kama mnavyotaka, mimi ni sauti, ni sauti tu, inatosha kama ni sauti ya mtu anayelia nyikani akitaka swala zima la watu watengeneze maisha yao kwa Bwana. Usipende sana katika swala zima la kuweza kuwa na jina lako lisikike, kujitutumua, kuweza kuwa na jina kubwa, kutaka sifa mbele za watu kwa yale ambayo unaenda kuyafanya. Afadhali usionekane, Mungu aonekane katika safari ya maisha yako. Utakapozidi kunyenyekea, kuweza kuwa mnyenyekevu, Mwenyezi Mungu atakuinua. Anasema yeye kwamba kuna mtu ambaye anakuja nyuma yangu ambaye mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Maana yake nini? Ukiangalia maisha aliyekuwa ametoka Yohana Mbatizaji kwenye familia ile ya Mzee Zakaria, alitoka katika familia tajiri, baba yake alikuwa ni kuhani. Na maisha ambayo Yesu alikuwa ametoka kwenye ile familia kwa Yosefu ambaye alikuwa anaishi Nazareti, Yosefu alikuwa ni fundi seremala. Hivyo basi katika swala zima la kufanya hii huduma, huyu Yohana Mbatizaji angeweza kujisifia, angesema mimi ni mtoto wa yule kuhani ambaye baba yangu alitokewa na malaika akiwa anatoa huduma kule, mtoto tajiri. Alafu huyu Yesu anayekuja huyu baba yake ni seremala tu, hana lolote. Angeweza kumshusha Yesu, lakini yeye aliamua kunyenyekea. Hakutaka kwanza kutembea kwa mgongo wa familia yake, sifa za familia, kama wengine wanavyoamua kujisifia juu ya familia zao walivyotoka, na wanaanza kudharau familia za watu wengine. Usitembee katika mgongo wa familia, shuka, nyenyekea, wapatie nafasi watu wengine, hata wale ambao wametoka katika familia ndogo, wainua katika safari ya maisha, watendee mema na Mwenyezi Mungu atakubariki. Jina lako litakuwa ni kubwa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.